Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Hakuna hii unaongea wewe. Unaongea wewe, mimi ni mwanachama wa Simba. Nahudhuria mikutano. Si kwamba nakwambia na mbambamba. Mimi Simba naijua kilivyo.
Kadi ipo. Na hapa ipo.
Na
kadi hapa ipo.
Wapi?
Si hapo kwenye wale.
Nilijua wewe nikwambie mkutano gani wewe umehudhuria. Ni kadi yangu hii. Ni mwanachama wa Simba.
Ndio.
Kwa hiyo kuna matatizo ndani ya Simba. Unanielewa? Kuna matatizo ndani ya Simba. Wale viongozi wenyewe si wa kweli. Hawaipendi Simba. Wako kwa maslahi.
Janja janja nyingi.
Hatujapata mtu kunyoka. Toka kafa marehemu Hans Poppe imekuwa ni bla bla. Hawajanyoka.
Inawezekana hii ikaendelea kuigharimu Simba vizazi na vizazi mpaka pale ambapo itakubali.
Yanga anaenda kuipiku Simba. Simba ilikuwa juu. Mwangalie engineer, ni kijana mwenye mafanikio. Ana kiu, anaenda kuandika rekodi. Yeye ni mimi peke yake. Kuna wazee wakubwa pale Simba wenye umri kumshinda, lakini wako kajanja janja ni kufumua matumbo yao. Lakini si kwamba wanataka wafurahishe mashabiki. Shabiki na mwanachama, haujawahi kumuona kiongozi anadondoka ndani ya uwanja kwa pressure. Lakini shabiki anapoteza maisha, shabiki anaumia, anapata pressure. Kiongozi anapiga simu, wala vipi, pocho imebaki ngapi hapo? Piga mgao hapo, anatoka na 50, anaenda nyama choma, anaenda juisi, anaenda kukaa na kula mvinyo, anaweka chazi, unagonga lakini wanachama wamekwenda uwanjani, hajara, ameshinda njaa, usafiri shida, mpaka mwingine anapata pressure, lakini si kwa kiongozi.
Shughuli imeisha.
Viongozi wa Simba wafike, waseme kwamba jamani, tuwaonee huruma wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba, watuondoe katika maumivu. Tuna maumivu makubwa.